Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amezungumzia tukio la kuuawa kwa mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta mkoani Kagera, Sperius Eradius, akitaka vyombo vya usalama kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mwalimu aliyetuhumiwa. Akizungumza Agosti 29 wakati wa Kongamano la Kimataifa la Hisabati lililofanyika Chuo Kikuu cha Aghacan, Profesa Ndalichako amedai kusikitishwa na tukio hilo na kwamba serikali haitamfumbia macho yoyote atakayebainika kuhatarisha usalama wa wanafunzi shuleni wakiwemo walimu wao.
Shule ni mahali salama, hatuwezi kuruhusu awe ni mwalimu, awe ni mwanafunzi, awe ni mtu yoyote kufanya shule sasa zikaonekana mahali sio salama. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anahatarisha usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zote, kwa sababu serikali inaamini kwamba elimu ni nyenzo muhimu kwa watoto, na ndio maana Rais kila mwezi serikali inatoa bilioni 20. Hatutoi hela ili watoto wakapate matishio au wakapoteze maisha shuleni. Kwa hiyo naomba huo ndio msimamo wa serikali. Yoyote anayetishia amani na usalama katika shule tutamchukulia hatua, kwa sababu tunataka watoto wote wa Kitanzania waende shuleni kwa amani na wakapate maarifa, ujuzi, waweze kuchangia katika maendeleo ya nchi hii. Kuwe na amani na utulivu katika kipindi ambacho serikali inafanya kazi yake. Nadhani nimeshamsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ameongea vizuri kabisa, na hiyo ndio kauli ya serikali. Yule hajatumwa na serikali kufanya yale aliyoyafanya, na niwahakikishie Watanzania kwamba shule ni sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo kwa namna yoyote asitokee mtu ambaye akafanya vitendo ambavyo sasa hata wazazi atakuwa anafikiria asubuhi niruhusu mtoto aende shule au asiende. Na kama serikali tutaendelea kulinda na kuchukua hatua kwa mtu yoyote kwa namna yoyote ile ambaye ataweza kufanya wazazi au watoto waone kwamba shule sio mahali salama. Kwa hiyo naomba sana Watanzania katika hiki kipindi tuachie vyombo vifanye kazi yake, kwa sababu mwalimu, na bahati mbaya sana mimi nimeangalia hata umri, nilitegemea katika umri kama ule mwalimu angekuwa ndio anayewasaidia hata vijana wa siku hizi kwamba kuwapa wanafanyaje kazi yao. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna yoyote ile isije ikatafsiriwa kama ndio sasa shule sio mahali salama. Shule ni salama kabisa, na yoyote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.
Sperius mwenye umri wa miaka 13 alidaiwa kuuawa kwa kupigwa na mwalimu akimtuhumu kuiba pochi ya mwalimu.